Lakini pia niko na dada yangu mwimbaji wa nyimbo za Injili toka kule Mbeya. Huyu si mwingine ni Ikupa Mwambenja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Njema, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Amina. Kwanza umejisikiaje kuwa hapa ambapo mtumishi wa Mungu mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini pia mchungaji Madam Martha anazindua kanisa lake?
Nimejisikia vizuri sana kuona hatua ya mtumishi wa Mungu Madam Martha, kuona unafungua kanisa. Kwanza siku ya leo imekuwa ni baraka sana, nami nimekuwepo miongoni mwa watu ambao wamehudumu katika uzinduzi wa kanisa. Yes.
Amina, tumepiga pale Siwezi na imekuwa poa sana. Ikupa Mwambenja, swala la kwanza ambalo mimi ningependa sana kukuuliza, nimekuwa nikiuliza sana kwa nini watu wa Mbeya wanapenda sana, yani ni inatumika mwa. Leo niko na Ikupa Mwambenja, ni Mnyakyusa pure.
Mbeya ni watu ambao, watu wa Mbeya ni watu ni Wanyakyusa, Wasafwa, Wandali, ndio watu ambao wako Mbeya. Kwa hiyo majina kama hayo huwezi ukakosa. Utakutana na kina Mwambenja, utakutana na kina Mwaipaja, utakutana na kina Bukuku. Kwa hiyo Mbeya ni mji ambao umetawaliwa na Wanyakyusa pamoja na Wasafwa na Wandali. Kwa hiyo majina kama hayo hayawezi kukosekana. Yeah.
Na watu wanasema kwamba Mbeya kati ya sehemu ambazo zimebarikiwa kutoa watumishi wa Mungu waimbaji pamoja na waimbaji ni Mbeya. Lina ukweli gani?
Ni kweli Mbeya ndio inaongoza kwa kutoa waimbaji, wahubiri, hata yani vipaji vingi vinatokea sana Mbeya. Tunamshukuru Mungu katika sehemu ambazo aliona ziwe za kwanza kubarikiwa kutoa watumishi mbalimbali. Naona moja wapo ilikuwa ni Mbeya. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa hiyo neema kwa kweli. Yeah.
Huwa unajisikiaje endapo ukisikia Christina Shusho akakuzungumzia?
Kwa ninamshukuru Mungu kwa yeye kunizungumzia kwenye media, kwa sababu sijachukulia kitu cha kawaida. Yamkini ningekuwa nafanya vitu vibaya hata angesiponizungumzia. Kunaona kuna kitu alikiona kutoka kwangu na ndio maana akanizungumzia. Sikuchukulia kawaida, nilirudi nyumbani nikamshukuru Mungu. Nikasema Mungu nakushukuru kwa huduma ambayo umenipa, tena kwamba hata mwimbaji ambaye amenitangulia, mwimbaji mkubwa, kunizungumzia kwenye media, sikuchukulia kawaida, bali nilimshukuru Mungu. Yeah.
Okay, kwa vile ambavyo wewe unamjua Christina Shusho ni mtu wa namna gani?
Christina ni mtu ambaye anasapoti vijana, analea vijana, anasapoti vijana. Ni mtu ambaye mshauri, anashauri watu mbalimbali. Anakuambia kijana, usikubali ndoto yako ife. Pambana mpaka ndoto zako zitimie. Ni mtu ambaye ana support vijana, wamama, watu mbalimbali katika jamii. Ni mtu ambaye anawashika mkono. Mtu mwenye moyo mzuri sana. Christina Shusho.
Tunaona umefanya kolabo naye ya Siwezi. Kwa sisi tunaona imetembea vile ambavyo ulitarajia, ndivyo imekuwa kwa upande wa mapokeo.
Kwa kweli nimemshukuru Mungu, imepokelewa sana nyimbo hii, kwa sababu hii nyimbo nimekuwa napata shuhuda mbalimbali sana. Shuhuda kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Nimekuwa nikipigiwa simu hii nyimbo, kupitia hii nyimbo nimetoka hatua moja kwenda nyingine. Sijachukulia kawaida. Mpaka mataifa kukupigia simu, sehemu mfano Marekani, Kongo, na nili wapi, Canada, Kenya, Uganda, wamekuwa wakinipigia simu kuniambia nyimbo hii ni nzuri. Pia hata hapa Tanzania watu wamepokea. Nimekuwa nikipata shuhuda sehemu mbalimbali za watu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, sijachukulia kawaida. Yes.
Okay, baada ya Siwezi kitu gani ambacho tukitarajia kukipata kutoka kwako?
Watarajia kupata vitu vizuri sana. Muda si mrefu nitaachia kazi yangu nyingine tena ambayo nitakuja tena kwenye media mbalimbali nitazungumzia hiyo kazi. Waendelee kusubscribe channel yangu ya YouTube kwa sababu kuna vitu vingine vizuri, naamini ukisikiliza utazidi kubarikiwa zaidi na zaidi. Yes.
Nashukuru sana kwa Mwambenja, lakini mwishoni si mbaya kama utatupa kidogo akapela ya Siwezi.
Siwezi bila wewe Mungu, siwezi bila wewe Baba, uliniumba niwepo, nashukuru nipo Baba, ila ombi langu naomba unilinde Mungu we.
Cha mwisho kabisa, vitu gani ambavyo Ikupa hupendi, yani huvipendi, yani tabia zipi ambazo mtu akikufanyia inakuwa unachukizwa hivyo?
Kwa kweli vitu ambavyo mimi sivipendi, kutokwenda mikanisani, nahisi kama nimekosa ibada. Kushinda Jumapili au siku za katikati kutokwenda kanisani, huwa nahisi nimekosa kitu kimoja kikubwa sana. Ndio kitu ambacho sikipendi.
Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Nashukuru.